Kila kitu ambacho Bwana anataka tuondoke nacho. Iko hivi, unapoanza kufanya biashara, niko kwenye utangulizi tu wakati nilikuwa nasubiria microphone. Unapoanza biashara, unapoanza kazi, unapoanza kujenga, sawa eh? Unapoanza jambo fulani, mara zote hili jambo linaanzia chini, sawa sawa eh? Wale ambao wanafahamu kanuni ni kwamba huwa hatuanzi kujenga kutokea wapi? Juu. Tunaanza kujenga kutokea wapi? Chini. Kwa hiyo katika udogo mambo yote huwa yanaanzia huko. Sawa sawa eh? Katika udogo mambo yote wanafanyaje? Huwa yanaanzia huko. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua kwamba kazi yoyote inapoanza ni makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tuko hapa kwenye msingi kabisa. Sema msingi. Sema msingi.
Msingi.
Tuko kwenye nini? Kwenye msingi. Tunajenga msingi. Sema tunajenga msingi.
Tunajenga
Sema kwa sauti, tunajenga msingi.
Tunajenga.
Ehe. Kwa hiyo tunajenga huu msingi ili sasa huu msingi uwe imara na uimara wake utusaidie kujenga kitu bora juu yake. Sawa sawa eh? Sababu Mungu ni Mungu wa marejesho, atarejesha. Sema amen.
Amen.
Atarejesha. Sema amen.
Amen.
Kitabu cha Yoeli au tunaita Joel kwa Kiingereza. Yoeli, wala ambao tunasoma maandiko tuwe chap chap. Fungua tu maandiko hapo, yani uwe mwepesi kufungua. Yoeli sura ile ya pili na ule mstari wa 25, tutaanzia na mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 25 hapo. Na nikwambie tu kwamba Mungu hata kama uliwahi kukaa mahali fulani ukapoteza vitu vingi sana, ukapoteza mambo mengi sana, ukapoteza muda, wakati unapokuwa umefika wa wewe kukuokoa, yani yeye kukuokoa wewe, huwa anafanya marejesho. Na anapofanya haya marejesho, hata kama kulikuwa na vitu vimepotea, lazima afanyaje? Avirudishe. Kwa hiyo hata kama shetani alikuwa amekuzuia kwa sehemu, amekukamata mahali, hataki upige hatua, muda ukifika, sawa eh? Muda ukifanyaje? Ukifika, yeye anafanya kitu kinaitwa marejesho. Kwa hiyo Mungu yuko hapa kwa ajili ya kufanyaje? Kurejesha. Sema amen.
Amen.
Mungu yuko hapa kwa ajili ya kufanyaje? Ya kurejesha. Sema amen. Kwa hiyo Mungu wetu ni mwaminifu, anaposema anarejesha, anafanyaje?
Amen.
Anarejesha kweli kweli. Twende sasa hapo kwenye Yoeli. Yoeli sura ya pili na ule mstari wa 20 mpaka mstari wa 28 mpaka 27. Mstari wa 20 anasema hivi: lakini jeshi lilotoka kaskazini nitaliondoa mbali nanyi, nami nitafukuza mpaka nchi ya ufalme na ukiwa. Sehemu yake iliyo mbele itaingia katika bahari ya mashariki, na sehemu yake iliyo nyuma itaingia katika bahari ya magharibi, na uvundo wake utapanda juu, na harufu yake mbaya itapanda juu, kwa sababu ametenda mambo makubwa. Sasa anasema mstari wa 21, anatia moyo sasa. Unajua wakati mwingine watu kwenye maandiko au kwenye Biblia walikuwa wanaingia adhabu kwa sababu ya aina ya maisha ambayo walikuwa wanafanyaje? Wanaishi. Ukisoma vizuri kitabu cha Waamuzi utaona Mungu alikuwa anawaweka utumwani wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa sababu ya aina ya maisha ya dhambi. Unaona, mara ya kwanza anaweka miaka 7, mara ya pili anaweka miaka 8, mara ya tatu anaweka miaka 40 utumwani. Ndipo ambapo sasa aliamua baadaye kuja kumtuma mtu anaitwa Samson kuja kufanyaje? Kuwaokoa kutoka kwenye utumwa ambao alikuwa amekaa muda mrefu kwa wale wanaitwa Wafilisti. Sasa huu wakati ambapo Mungu anaweza kuruhusu ufungwe kwa sababu ya aina ya maisha fulani, lakini pia kuna wakati Mungu anaweza akaruhusu upite ili kukuimarisha kwenye hilo jaribu, kwenye hiyo changamoto. Unaanza kanisa kama hili, unakaa miaka 5 na watu 10. Nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu Bishop Ede kwa siku moja, akawa anasema yeye alikaa miaka 10 na watu si 30, kanisa alikuwa aliongezeka. Sasa siku moja akiwa anaomba, Mungu akamfunua macho ya rohoni, akaona kwamba juu ya lile anga ambalo kanisa lake lilikuwa, kulikuwa na utando mkubwa kama wingu la shaba fulani lina giza kubwa, ambalo hilo giza kazi yake ilikuwa ni kuzuia watu wasije kanisani. Amen. Sasa wakati yeye anaomba, Mungu akamfunulia hilo jambo, na aliingia kuomba mpaka akafaulu, washirika wakaanza kuja. Na sasa hivi ana kanisa la maelfu na amefanikiwa kujenga jengo kubwa sana. Sasa kwa nini nimesema hivi? Kuna muda Mungu anaruhusu jambo liwepo kwa sababu Mungu anaweza yote, of course. Si ndio eh? Anaweza akaondoa vizuizi, anaweza akaondoa changamoto, ukaishi maisha ya amani kabisa.
Lakini kuna muda vizuizi vinakuwepo na inabidi sasa wewe uamue kutembea kwenye njia hiyo ambayo amekupelekea.
Amen. Amen.
Yaani inabidi tu uzoee kutembea hapo kwa sababu ni Mungu ameamua utembee kwenye hayo mazingira. Sasa ukiangalia mazingira waliopita hawa watu kwenye kitabu cha Yoeli hapo sura ya ngapi? Ya pili. Walipita kwa sababu ya maovu waliokuwa wameyafanya mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu ilifika wakati akapata ghadhabu juu yao na akasema hivi, nitawapa adhabu ya kukaa katika ukame, kukaa katika kukosa chakula, kukaa katika mazingira ambayo ni magumu. Ili sasa wakati mtakapokuwa mnaendelea hivyo, mkumbuke kuna Mungu aliyewaumba, mrudie ili awasaidie kuwarejeshea mlivyokuwa mmevipoteza wakati wa nini? Wa dhambi. Amen. So tunaona sasa mstari wa 22 anasema, mstari wa 21, e nchi usiogope, furahi na kushangilia kwa kuwa Bwana ametenda mambo makuu. Alafu mstari wa 22 anasema, msiogope enyi wanyama wa kondeni, maana malisho ya jangwani yanatoa miche na huo mti unazaa matunda yake. Ehe. Mtini unafanyaje? Mtini na mizabibu inatoa nguvu zake. Alafu anasema furahini basi enyi wana wa Sayuni, mkamfurahie Bwana Mungu wenu, kwa kuwa yeye huwapa ninyi mvua ya masika kwa kipimo cha haki, nayo wanywesha mvua ya masika na mvua ya uvuli kama kwanza. Alafu anasema hivi, na sakafu za kupepetea zitajaa ngano na mashinikizo yatafurika kwa divai na mafuta. Alafu anasema hivi, nami nitawarudishia miaka iliyofanyaje? Hiyo miaka iliyoliwa. Yoeli sura ya 2 mstari wa 25. Nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na palale na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa nililolituma kati yenu. Alafu anasema hivi, nanyi mtakula chakula tele. Amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Naomba niwe nasikia amen yako. Sema amen.
Amen.
Anasema nanyi mtakula chakula tele na kushiba na kulihimidi jina la Bwana Mungu wenu aliyewatendea mambo.
Ya ajabu.
Mambo.
Ya ajabu.
Alafu anasema na watu wangu hawatafanyaje? Tayari. Kutayari manake ni kuaibika. Kutayari manake ni kupitia katika aibu, ambayo hiyo aibu inawezekana ni aibu ya dhambi au aibu ya adhabu ambayo Mungu anakuwa ameweka juu yako. Hili andiko alikuwa anajaribu kuonyesha kwamba kuna watu wanapitia nyakati ngumu, sawa eh? Nyakati ngumu. Halafu wakipita katika hizi nyakati ngumu, inakuja Mungu mwenyewe sasa ahusike kufanyaje? Kuwatoa watoke katika hizo nyakati. Sasa turudi kwenye kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 22. Mathayo sura ya 7 kuanzia mstari wa 22. Mathayo 7 kuanzia 22. Anasema hivi 22. Mathayo 7 22. Tumefika wote? Naomba tusome kuanzia mstari wa 20 na tusome kuanzia 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu, tusome kuanzia 24, tuache 22, twende 24. Basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, atafanyaje? Atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya nini? Juu ya mwamba. Alafu mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, isifanyaje? Isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikie hayo maneno yangu asiyafanye, atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Yeye ndiye anayetusaidia kufanya makuu. Amen. Haya, sasa twende hivi. Andika kichwa cha somo. Nilikuwa sijaanza. Andika kichwa cha somo. Somo letu la leo, wakati tunaanza, Pastor Queen alinipa ushuhuda, aliandika huko, akatoa ushuhuda akasema hivi, wakati tunaanza huduma, alipokuja mara ya kwanza alikuta kanisa lina watu wachache. Alafu inawezekana alikuwa amezoea makanisa makubwa. Sawa eh? Alikuwa amezoea makanisa makubwa. Sasa kwa sababu ya kuzoea makanisa makubwa akafika huo wakati sasa anasema sasa mbona mchungaji mwenyewe kwanza mdogo, mchungaji mwenyewe ni kama hamna vyombo. Yaani akawa anashangaa anasema mbona iko hivi? Sasa kilichombakisha pale ni neno. Sema neno.
Neno.
Sema neno.
Neno.
Kilichombakisha abaki kanisani ilikuwa ni nini? Neno.
Neno.
Kuna wakati ambao Unaweza ukapita, sawa eh? Kama hautakuwa mtii katika neno la Mungu, hautatoka. Sisi tunaona vizuri.
Mm.
Hautafanyaje? Hautatoka. Hili neno hili ndio linalobadilisha maisha ya mfanyabiashara. Hili neno hili ndio linalobadilisha maisha ya mtumishi wa Mungu. Hili neno hili ndio linalobadilisha ndoa za watu. Neno hili ndio linalobadilisha kila kitu kwenye ulimwengu huu. Sisi tunaelewana vizuri?
Amina.
Tunaelewana vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo neno linabadilisha kila kitu. Hakuna kitu ambacho neno haliwezi kufanyaje? Kubadilisha. Tuko pamoja?
Amen.
Sikiliza vizuri. Mungu akitaka kumtumia mtu, niliandika hii sentence juzi. Tunajifunza, tutakwambia uandike nini kichwa cha somo. Nishaandaa hapo. Na nikianza kuflow kwenye notes sitatumia hapa na kuweka tu sawa sasa ili uelewe vizuri tutakapokuwa tunaelekea. Mungu akitaka kumtumia mtu huwa anamharibu kwanza. Sawa? Mungu akitaka kumtumia mtu anafanyaje?
Anamharibu.
Huwa anamharibu kwanza. Mungu hajawahi kumtumia mtu ambaye yuko perfect. Hajawahi hata siku hiyo. Ukitaka utumiwe na Mungu ukiwa perfect, basi unafanana na Mungu kwa sababu Mungu ni perfect, ni mkamilifu. Kwa hiyo akitaka kumtumia mtu anamharibu kwanza. Nitakuonyesha watu walioharibu. Mtu wa kwanza aliyemharibu kwenye Biblia naona kabisa ameharibiwa. Wa kwanza alikuwa ni Yakobo. Mimi ndo nilimuona huyo. Sasa sijui kwa Ibrahim, sijui kwa Isaka. Kwa sababu huku mwanzo tunaona kina Enoko, si ndio? Kina Nuhu, si ndio? Kina Adamu. Lakini mtu wa kwanza aliyemharibu niliyemuona kwenye Biblia alikuwa ni Yakobo. Yakobo nikwambie, he was just a mighty man. Si unaelewa eh? Mtu mwenye manguvu nguvu ambaye alikuwa anapigana mpaka na Mungu alipigana naye, akataka kufanyaje? Kumshinda. Kwa hiyo akasema hivi, umepigana na Mungu na wanadamu na wewe umefanyaje? Umeshinda. Sasa kilichotokea Mungu akamshika huko. Akamkata mshipa fulani hivi. Hiyo siku wamepigana, ila aliondoka anachechema hivi mguu. Kwa hiyo Mungu hawezi kumtumia mtu mkamilifu, lazima akuharibu kwanza. Na kukuharibu huku ni kwa ajili ya faida yako, ili ukiwa unaendelea katika safari ya maono ambayo Mungu amekupa, ukumbuke kwamba kuna Mungu alifanyaje? Alinianzishia hiki kitu, alinituma kwenye hiki kitu. Hapo sasa ndio huwa tunakosa ule ubabe wa kusema ni mimi ndo mwenye huduma hili likubwa. Ukikumbuka nyakati mlikuwa mnaabudu watu wawili, unasema hapana, this is a grace of God. Amen.
Amen.
Unasema ni neema ya Mungu. Amen.
Amen.
Sio mimi wala akili zangu. Amen.
Amen.
Sasa sikiliza. Mtu wa pili ni Paulo. Paulo alikuwa mbabe, alikuwa anapigana na watu. Hao ndio mifano ambayo mimi Mungu alinionyesha. Alikuwa anapigana na watu mpaka alikuwa anaua watu. Wakati huyu mtu anaitwa, alafu ujue usilisi nafasi ya mtu ambaye hujui historia yake. Unaelewa?
Mm.
Hivi Matia alichukua nafasi ya nani?
Ya Yuda.
Alichukua nafasi ya nani? Alichukua nafasi ya nani?
Ya Yuda.
Yuda alikuwa mzima au alikuwa amekufa? Haya, kilichomkuta Matias? Kilichomkuta jamaa na yeye alifanyaje? Alikufa. Kwa hiyo unapotaka kuchukua nafasi ya mtu, uliza kwanza. Umefika kwenye ofisi, unaambia hivi, kuna mtu alikuwa anakaa kwenye hiki kiti, sasa hivi hayupo. Sio, unaelewa? Sasa hivi hayupo, ameenda wapi hujui. Unasema nakaa kwenye hiki kiti. Sikiliza vizuri. Kuna viti vingine vilikuwa vinakaliwa ni viti vya enzi. Walikuwa wanakaa watu ambao wanajua kumiliki hivyo viti. Alafu kija kukaa wewe una paralyze mguu. Una paralyze ubavu. Una paralyze mkono. Kwa nini? Kwa sababu umekaa mahali ambako sio sahihi. Sasa Mungu alinifundisha hivi. Matiasi alivyoingia, of course alipigwa mawe mpaka akaona maono. Sasa wakati huo Paulo alikuwa yupo. He was just observing what was going on there. Alikuwa anaangalia kinachoendelea pale. Sasa amefika anaangalia nini kinaendelea. Akapigwa moyo jamaa mpaka akafa. Na aliona tu maono. Ndio maana usitamani kwenda mbinguni mapema. Kilichomfanya aende mbinguni aliona utukufu. Alafu utukufu ni mzuri, si unaelewa? Kama umewahi kukutana na Yesu, unaelewa utukufu ni mzuri. Kwa hiyo alienda akaona yale maono, akavutiwa nayo akaenda. Ila alikaa kwenye kiti ambacho sio sahihi. Sasa Paul ameharibiwa vipi na Mungu? Kuna muda Paulo aliambiwa hivi, wewe unaniuzi mimi Yesu. Alafu akapigwa upofu. Upofu alipopigwa ule upofu, akaacha kuona. Baada ya kuacha kuona, akabebwa na mtu kumpeleka chumbani. Akakaa siku ngapi? 3. Alafu akatuma mtu anaitwa nani? Nathaniel, is it Nathan? Na Anania, yes. Akatumwa Anania kuja kumwombea kwa sababu alikuwa ni kuhani ambaye yuko na mamlaka zaidi ya nani? Ya Paulo. Kwa sababu Paulo wakati huo alikuwa ndio yuko kwenye darasa la awali la wokovu. Sawa sawa eh? Kwa ilibidi aanze kumfundisha na kumtichi mambo ya wokovu ni nini.
Ile misingi ya imani, na hiyo huwa ni ya muhimu sana kwa mtu ambaye ameokoka hivi karibuni. We have to teach you, lazima tukufundishe. Tunaona mtumishi wa Bwana, tuko pamoja, lazima tukufundishe. Tukishaweka msingi vizuri, tunaanza kukupa chakula cha watu wazima. Kwa hiyo Paulo aliharibiwa nini? Paulo aliharibiwa kwanza psychological ya kwake ya ndani, ikabidi itolewe ile ya binadamu wa kawaida, awekewe psychological ya nani? Ya Mungu, psychology ya Mungu. Alafu aliwekewa ufahamu wa Mungu, ule wa kwako umeondoka, akajikuta tu anaanza kuhubiri Injili. Anasema Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu wakaanza kumkimbia wakiwa wanajua kwamba watafanyaje? Atawaua. Sasa kile kitu by the way kilikuwa ni kama jaribio kwake, lakini pia ndo Mungu alikuwa anataka amtumie akiwa hivyo. Kitu kingine ambacho Paulo anakuja mwenyewe ana confess kwa maneno yake ya kinywa chake, anasema hivi, nimekaa mahali ninamuomba Mungu sana aniondolee mwiba huu. Lakini aliniambiaje? Aliniambiaje? Neema yangu ya kutosha. Maana yake Mungu angesema achomoe mwiba, Paulo angegoma kuhubiri Injili. Sawa eh? Paulo asingehubiri Injili, angesema narudi kuua watu. Ila Mungu alikuwa akichoma ule mwiba hivi. Paulo anasema naenda kuhubiri baba, niache niende. Unaelewa eh? Kwa nini mwiba unafanyaje? Unauma. Sasa kitu kidogo ambacho Bwana amenipa kama zawadi kwa ajili ya kanisa hili. It's a gift, amen.
Amen.
Tunashirika na kanuni za kuvunja madhabahu za giza. Andika hiyo title. Utanielewa vizuri nitakapomaliza. This is a powerful, powerful title. Powerful word of God. Na tunataka tuijenge madhabahu ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kila malango ya kuzimu yaliyokuwa yanapambana na kanisa hili yanabomolewa leo katika jina la Yesu.
Amen.
Tunamchomoa kuhani wa giza aliyekuwa anaruhusu mashambulizi kwenye kanisa hili katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa nini nilitaka hii? Kwa sababu nimetoka kwenye na ingekuwa na nguvu zaidi, lakini naamini tunaelewana, amen.
Amen.
Tunaelewana vizuri, amen. Sasa kanuni za kuvunja madhabahu za giza. Nitaka kubadilisha title, lakini Bwana akaniambia weka hivyo hivyo, kwa sababu mama wakati anafundisha Yusufu pale alizungumza sentence moja akasema hivi, inawezekana unaweza ukaingia kwenye matatizo kwa sababu kuvunja madhabahu. Kwa hiyo lazima leo madhabahu zivunjike. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa jambo la kwanza, watu wanaovunja madhabahu, just write down, write down, write down. Anasema watu wanaovunja madhabahu kutoka kwenye ufahamu, watu wanaovunja madhabahu, watu wanaovunja madhabahu, watu wanaovunja madhabahu lazima wawe na ufahamu. Lazima uwe na ufahamu juu ya elimu ya nguvu za giza, ya utendaji wa nguvu za giza. Kwa hiyo sasa ukitaka kuvunja madhabahu lazima uvunje kutokea kwenye ufahamu ulionao. Ufahamu sahihi utakusaidia kuvunja hizo madhabahu. Watu wengi walishabadilishwa, washakuwa watu ambao sio normal people tena, sio watu wa kawaida tena. Kwa nini? Kwa sababu walianza kuvunja vitu ambavyo wenyewe havijui. Tuko pamoja eh? Kuna mtu mmoja namfahamu anaitwa Apostle John Anosike. Nitakufundisha vitu vigumu kidogo, lakini naomba unielewe tu na vitakusaidia. Huyu mtumishi wa Mungu anafungua watu ambao walisema hivi, tunaenda mlimani siku 40. Alafu anaenda mlimani, akishuka kutoka mlimani anarudi mtu mwingine. Mnamuona ni kama mwewe tu. Na nimekutana na mama mmoja njiani, yani it's like amekamatwa na demonic spirit akiwa katika kuomba. That's why unahitaji mwongozo mzuri. Ndio maana tumesema watu wanaovunja madhabahu kutoka kwenye ufahamu walionao. Bila kuwa na ufahamu sahihi hawawezi kuvunja nini hizo madhabahu. Kwa hiyo lazima upate ufahamu sahihi. Kuna ufahamu ambao ulionao uliambiwaga tu hivi, mtu anaweza akajenga kibuyu akakimwagia damu za kuku kikawa nani, alafu unasema is just kibuyu tu, ni kibuyu, lakini hujui ndani ya kibuyu kuna nini na hujui nini kinafanya nyuma, kinafanya kazi nyuma ya hiyo nini hiyo hicho kibuyu. Kwa lazima uwe na ufahamu. Ndio maana kuna elimu ya duniani lazima uwe nayo, kuna elimu ya Mungu lazima uwe nayo, lakini pia kuna elimu ya ufalme wa giza lazima uwe nayo. Watu ambao wamesomea haya mavitu vizuri na wanaelewa vizuri, yani hata Qur'ani wanaisoma. Amen?
Amen.
Wanasoma ili kuelewa tu maarifa, ili chochote atakachokutana nacho ni mtego, akishinde atoke. Kwa nini makanisa yakui? Kwa nini makanisa yaongezeki? Baa zinaongezeka, makanisa yaongezeki? Kwa sababu kuna watu ambao hawajui kinachofanya kazi nyuma ya baa kuongezeka. Kuna watu hawajui kinachofanya kazi nyuma ya hayo magesti kuongezeka. Kwa Kwa nini makanisa yaongezeki na yakui? Kwa sababu kuna watu hawana ufahamu namna ya kwanza makanisa yakakua na kuongezeka. Kwa nini? Pengine niseme tu, kwa nini nimemsikia Mungu nije hapa? Kwa sababu kanisa hili alipaswa kubaki watu wachache. Sema amen.
Amen.
Alipaswa kubakia na watu wachache. Sema amen.
Amen.
Sasa lazima tupate ufahamu. Naomba tufungue kitabu cha Hosea. Twende haraka haraka. Hosea sura ile ya 4 na mstari wa 4 mpaka mstari wa 9. Na nitakusomea hapa uelewe vizuri kile kitu ambacho nataka ukipokee kutokea hapo. Sasa Hosea alikuwa ni mmoja kati ya manabii ambao Mungu aliwapa neema. Sasa wakati amewapa neema huyu Hosea alijaribu kupita mahali ambako akakuta kuna watu wanafanya dhambi, lakini dhambi wanazozifanya wanazifanya kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kuna dhambi zingine unahitaji maarifa tu, na kuna dhambi zingine unahitaji nguvu ya Mungu ili utoke. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa level ya maarifa aliwaambia hivi. Hata nguvu za giza sometimes ni maarifa. Aliwaambia hivi, walakini asishindane na mtu wala mtu asikemee, maana watu wako ni kama wao washindanao na kuhani. Na wewe utajikwaa wakati wa mchana, na nabii naye atajikwaa pamoja nawe wakati wa usiku, nami nitamwangamiza mama yako. Watu wangu, angalia sasa anavyosema, wanaangamizwa. Kwa hiyo mtu anaweza kuangamizwa na uchawi kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Tuvumilie kidogo tu, sitachukua muda mrefu sana. Kwa sababu ya kukosa nini? Maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu. Mimi kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako. Kwa hiyo maarifa sahihi kwa habari ya hicho kitu unachoshughulika nacho kinaweza kikaamua ukishinde au kikushinde. Sawa sawa, eh? Yeah. Ndio maana kuna mahali alisema hivi, ukitaka kwenda kupigana lazima uhesabu nini? Gharama. Lazima uhesabu gharama kwamba utashinda huyo unaenda kushinda naye, utampiga au atampiga. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana ukaenda kule kwa sababu ya uchache wa silaha zako ukapigwa. Kwa sababu ya uchache wa silaha zako akakushinda yule mtu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Sema maarifa.
Maarifa.
Sema maarifa.
Maarifa.
Haya, Mathayo 12 mstari wa 29 anasemaje? Ama wezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake? Kuna kanuni kwenye kupigana vita, nitakufundisha baadaye hapo, kwamba kuna vita kutokea ndani na kuna kupigana vita kutokea wapi? Nje. Mtu mmoja alikuwa anaitwa nafikiri Fidel Castro. Ya, huyu jamaa alikuwa na mbinu moja kali sana. Anatengeneza watu, anawafananisha na anawatengeneza wanafanana na hiyo nchi. Anawatuma kwenye hiyo nchi, wanakuja wanakaa kwenye hiyo nchi, wanakaa hata miaka 5, 6, 7, 8, alafu wanakuwa wamezoea. Wakati wakiwa wanaishi kwenye hiyo nchi, wanakuwa wanasoma kila mfumo wa kiutawala, wanasoma kila mfumo wa kiulinzi. Kwa hiyo mwisho wa siku akitaka chochote kwenye hiyo nchi, atatumia wale wale walioko wapi? Ndani. Wale walioko ndani kwa sababu ya nini? Wanajua mifumo yote. Kwa ndio maana tunajifunza. Amen?
Amina.
Tunajifunza ili tushinde. Hakuna vita ambayo mwana wa Mungu unapaswa kushindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Hakuna vita ambayo mwana wa Mungu unapaswa kushindwa katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa Mungu hawezi, andika hii sentence. Mungu hawezi kukupa au kufanya vitu zaidi ya ufahamu wako. Mungu hawezi kukupa au kufanya vitu zaidi ya ufahamu wako. Kipindi fulani nikaanza kufuga kuku. Nilikuwa sina maarifa kwa habari ya kuku. Walikufa wote. Lakini ikafika kipindi nikaanza kutafuta maarifa ya ufugaji wa kuku. So nikapata maarifa kutoka kwa mama yangu mmoja anaitwa Maria, yuko pale Kiseke. Na ndo mama ambaye tuseme ni first fruit wa huduma ambayo nilikuja kuanza kwa huduma yangu mwanzo. Alinipokea akanifundisha kufuga kuku. Nilianza kufuga kuku, walikuwa wengi. Nafikiri walifishaga, yaani kujumlisha vifaranga wakubwa wakubwa tulifikisha kuku zaidi ya 100. Si unaelewa vizuri? Yeah. Kwa nini? Kwa sababu ya maarifa. Kwa hiyo ili tumshinde shetani lazima tuwe na maarifa kumuhusu yeye. Adui usiyemjua atakupiga mpaka kesho. Adui usiyemjua, usiyejua njia zake atakupiga mpaka kesho. Kwa hiyo Mungu hawezi kufanya pia vitu au kukupa vitu mpaka uwe umefanyaje? Umefahamu, una ufahamu wa kutosha. Sasa kutokana na hiyo sentence tunapata maelezo haya kwamba kiwango chako cha ufahamu kinaamua Mungu akupe nini au afanye nini kwenye maisha yako. Tutasoma mistari miwili hapo mizuri sana. Tutasoma kitabu cha Mithali 25 na ule mstari wa pili, Mithali 25 na mstari wa pili, lakini pia tutasoma Kumbukumbu la Torati 29:29. Tuanze na Kumbukumbu la Torati 29:29, alafu tutamalizia na Mithali 25 mstari wa pili. Mimi nitakuwa nasoma tu unanifuatisha, lakini unisikilize zaidi kwa sababu ya speed yangu, nataka niendelee na muda. Hapa ikifika tu lisali moja likiisha namaliza. Niko dakika ya 15. Sasa Kumbukumbu la Torati 29 tunaanza na 29:29 Anasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kwa hiyo vile ambavyo Mungu amevifunua, akishavifunua ukavijua, vinakuwa vya kwako. Na vile ambavyo Mungu amevificha, wewe hauko navyo, sio vya kwako. Na ukumbuke hivi, dunia na vitu vyote tunavyoviona ni vya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa kuna siri zinazohitajika akupe ili umiliki. Kuna siri inahitajika akupe ili ukatawale mahali. Bila kukupa hizi siri utabaki mtupu. Ndio maana huwa nakasirika sana nikisikia kwamba walokole ni maskini. Mimi sio maskini, nakataa.
Amen.
Mimi sio maskini na wewe sio maskini. Tena sema nakataa kuwa maskini.
Ah, God.
Nakataa kuwa
Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameweka utajiri humu. Nimekuambia hii Biblia imebeba mabadiliko ya maisha ya mtu yote. Mzinzi akianza kusoma neno anaacha uzinzi. Mtu ambaye ni maskini akianza kusoma neno anakuwa tajiri. Mtu ambaye hana huduma akianza kusoma neno anaweza akawa na huduma. Yaani nikwambie hivi, hata kama ulikuwa huna huduma ndani yako ya kumtumikia Mungu kwa mchungaji, Roho Mtakatifu utakayemsoma kwenye neno akaingia ndani yako, anakupa huduma. Sema amen.
Amen.
Anakupa huduma. Musa alikuwa na huduma ya iliyovikwa nini? Utaji. Alafu sisi tunaambia hivi, tuna huduma kubwa kuliko ile huduma ya nani? Ya Musa, ambapo Roho Mtakatifu alikuja ndani yetu akazaa hicho kitu. Kwa hiyo hakuna mtu anapaswa kuwa na maisha ya kawaida. Madam yamefunuliwa haya, yawe ya kwako katika jina la Yesu.
Amen.
Madam mambo haya mazito yanafunuliwa kwako, utateka mji wa Mwanza na utamiliki watu na fedha zao katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Nikikaa mahali mimi ni mtawala. Huwa tena anasema kabisa kwamba mimi mfano nikija kwenye mtaa, mimi ndo mwenyekiti wa wachawi. Sawa eh? Mimi nakuwa mwenyekiti wa nani? Manake siruhusu mchawi kupita juu ya anga karoga nikiwepo mimi mtumishi wa Mungu. Sawa sawa eh? Manake chochote anachotaka kukifanya, hey! Chochote anachotaka kukifanya waniconsult mimi. Manake siwezi kuruhusu uchawi ukafanyika mahali ambako nilipo. Manake kama mchawi yupo, ni aidha afe ama afe. Sio afe ama apone, ni aidha afe ama afe. Hicho ndo kikomo chake cha maisha yake. Nikitangaza rehema ni kwa sababu pengine nikihubiri injili ile ya Kristo ya upendo wa Kristo, akisikia akaokoka, sawa. Lakini akigoma, akimgomea Yesu, anakufa. Na ndio sheria ya Bwana iko hivyo. Usimwache mwanamke mchawi afanyaje? Aishi. Maandiko yamesema hivyo. Tuko kwenye kipindi cha rehema, lakini rehema tuitumie vizuri, sio vibaya. Sawa sawa, watumishi wa Bwana. Kuna muda tunakuwa pole zaidi. Ndio maana sasa tutakuta walokole tumekuwa pole kiasi kwamba shetani mwenyewe mpaka anasema hawa ndio nyama zangu. Mama, ngoja nitoe testimony kidogo. Because I am a prophet, I said that day tukiwa pale Sebreni. Nikasema hivi, kuna ajali imepangiliwa kutokea kesho. Sawa eh? Kuna ajali imepangiliwa kutokea kesho. Tunaiharibu hiyo ajali katika jina la Yesu. Tuliposema hivyo, unajua alikufa mtu mmoja nimesikia. Si ndio eh? Mtu mmoja. Ila wangekufa wengi. Na kama ingetokea hiyo kesho yake sasa, kesho yake wangekufa wengi. Eliska Vena Handos Kasaya. Sikiliza vizuri mtumishi wa Bwana. Hivi vitu ukiwa mpole zaidi. Haya mama zabo haya. Sikiliza, kuna watu ambao nimetoka Mwanza toka 2021, nimewaacha wakiwa na maisha duni, nimerudi wana maisha yale yale. Kwa nini? Kwa sababu mkuu wa anga hawajamshinda. Hawajapasua madhabahu ambazo zinazuia maisha yao. Hamna ndoa, hamna biashara, hamna kazi. Uchumi bado uko vile vile. Sikiliza. Tutaanza huduma, itakuwa na itaongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Tutaanza kazi, zitakuwa na kuongezeka katika jina la Yesu.
Amen.
Tutaanza kila kitu ambacho Bwana ametutuma kuanza, kitastawi katika jina la Yesu.
Amina.
Tunakataa kudumaa katika jina la Yesu.
Amen.
Sasa kwa sababu Mungu anafunua haya, yawe yako katika jina la Yesu.
Amen.
Amina.
Sasa mtu yeyote anayebeba siri juu ya jambo fulani anakuwa mfalme kwenye hilo eneo. Yaani wewe ukibeba siri juu ya jambo fulani unakuwa mfalme, unakuwa mtawala. Kwa hiyo watawala wote ni watu wa nini? Maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Yaani kuna nchi ambazo haziruhusu mwehu awe mfalme. Awe rais. Mwehu kichaa hawezi kuruhusiwa kuwa rais. Ndio maana nisikilize vizuri. Paul was not reading books before he met Jesus. Sio, unaelewa vizuri? Peter was not reading books before he met what? Jesus. Paul was a killer. Sawa eh? Peter was a somebody who is taking fish out of water. Anahitaji fisherman. He was a fisherman, Peter. Lakini alipokaa na Yesu, maandiko yanasema hivi, walivyowaona hao watu hao, akasema hivi, wakajua kwamba walikuwa na nani? Na Yesu. Manake Roho Mtakatifu alianza kuwasaidia, wakaanza kuwa better and better. Na maandiko yanasema hivi, Maisha yetu yanapaswa kutoka utukufu hata utukufu, nguvu hata nguvu, imani hata imani. Sio ni vizuri? Why we stay with two people until we grow to 100? Because you have vision from Jesus who told us before people telling us. Sio ni vizuri? Yesu ametuambia kabla watu hawajaje kufanyaje? Before people told us, kabla hawajatuambia Yesu alituambia. We see that and it shall come to pass. Naelewa vizuri eh? Lazima kitokee. Kwa hiyo Mungu sasa anasema hivi, ili uwe mfalme kwenye hilo eneo lazima uwe na maarifa. Fungua hiyo Mithali sasa 25 mstari wa pili. Mithali 25 mstari wa pili. Mithali 25 mstari wa pili. Unajua anasemaje? Anasema hivi, Mithali 25 mstari wa pili. Anazungumza anasema hivi, ni utukufu wa Mungu kuficha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza nini? Jambo. So the moment you take time to search for the mystery, unapochukua muda kutafuta maarifa. If I could teach by English, I could. Ningefanya, lakini kwa sababu ya Kiswahili wacha tu nitumie Kiswahili sana. Ila naamini unanielewa vizuri, amen? Yaani hivi, wewe unapochukua muda, unakaa na kitabu, eh? Unasoma kitabu, unapokaa na muda unasoma neno, unapokaa na muda unaomba Mungu, unatafuta siri mbinguni, Mungu anaanza kufanya kuwa mfalme, unaanza kuwa mtawala. Kwa nini? Kwa sababu watu wenye maarifa ni watawala. Watu wenye akili kubwa, IQ kubwa ni watawala. Tangu nilipopata siri hizi na ninapokaa na Mungu, ndipo ambapo naendelea kuwa na IQ kubwa. Mtu aliyenisikiliza miaka 3 iliyopita na anayesikiliza sasa hivi anasema huyu ameyapata wapi haya? Nitawaambia it's just a grace of God. It's just because I have Jesus. Amen. Nina neema lakini pia nina nani? Nina Yesu anayenipa haya. Siwezi kuanza kanisa Mwanza miaka 3 4 lina watu 6 7 8 9. No! I have that power to bring them. I have that power to uproot them from the pit of hell. Si unaelewa vizuri? Nina nguvu ya kuwavuta kutoka, kuwaleta waje kwa Baba Yesu Kristo. Na alisema kwamba nendeni mkawashurutishe. So Jesus will teach me how to kuwashurutisha. Sawa eh? Jesus will teach me how to force them to come. Atanifundisha namna ya kuwalazimisha waje kanisani. Sio unaelewa vizuri? Sasa njia mojawapo ni kuvunja madhabahu ya nini? Na giza. Hii ndio njia kubwa kuliko zote. Na nitakuonyesha why. Sasa asiye na ufahamu juu ya jambo fulani au kitu fulani ni mtumwa juu ya jambo hilo. Ndio maana mimi hapo kinileta Brother Stan anajua kuendesha gari. Mimi ukiniambia just drive, I don't know. But God was telling me even in 2020 huko nyuma nijifunze gari, lakini sijui mpaka sasa hivi. So mimi nitakuwa mtumwa. Yaani hata kaka Stan akisema sasa naliendesha gari na kupeleka shimoni. Tutaenda wapi? Shimoni. Ila kwa sababu gani? Mimi sijui. Ila nikijua namwambia no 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 no, leave me the steering. Niachie usukani wangu hapa, naendesha mwenyewe. Hatuwezi kwenda kwenye matuta brother. Si unaelewa nini? Kwa sababu ya maarifa najua kuendesha. Ila kama nisingekuwa najua, maana yake mimi nakuwa nani? Mtumwa. Kwenye pikipiki najua. Sawa eh? Pikipiki naijua vizuri, naendesha vizuri sana. Kwa hiyo mimi sio mtumwa kwenye kuendesha pikipiki. Hata ukininunulia mpya ukanikabidhi hivi, naendesha vizuri. Tena utakuwa umenirahisishia mjini hapa uinjilisti ninapotaka kuufanya kwa nguvu. Natoka hapa dakika 5 nimefika mjini. Si unaelewa eh? Na sipati ajali kwa sababu Yesu ananilinda na malaika zake. Amen. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo knowledge, sema knowledge. Sema maarifa. Sema hekima. Yeah. Sasa anasemaje kwenye Isaya 5 mstari wa 13? Isaya 5 mstari wa 13. Isaya 5 mstari wa 13 mpaka ule mstari wa Isaya 5:13 mpaka mstari ule wa 11 mpaka 13 by the way. Tutasoma 11 mpaka 13. 11 anasema hivi: ole wao waamkao asubuhi na mapema wapate kufuata kileo, wakishinda sana hata usiku wa manane mpaka mvinyo imewaka kama moto ndani yao. Nisikilize. Kuna watu ambao ni baba wa familia, but the way he wake up early, anaamka ile asubuhi, yeye anaenda kutafuta kileo. Ndio maana mababa wa namna hiyo huwezi kukuta familia imeendelea. I swear before God, I swear before the heaven. Hauwezi ukakuta baba wa namna hiyo amefanikiwa. Never. Because the moment anatoka nyumbani, haendi kutafuta fedha, haendi kutafuta masuluhisho ya maisha yake, ila anaenda kunywa nini? Pombe. Na pombe tabia yake mojawapo ni kuondoa nini? Ufahamu. Inamfanya mtu anakuwa zuzu, inamfanya mtu anakuwa hajielewi, inamfanya mtu anakuwa kama asiyekuwa na akili, inamfanya mtu anakuwa hana ufahamu bora. Ni sawa sana hata wale wanaoenda kutenda dhambi. Mtu anaenda kutenda dhambi vivyo hivyo pia inamfanya ile pombe anakuwa kama mtu ambaye hajielewi. Sio, unaelewa vizuri? Maandiko nilikuwa nasoma mahali nafikiri kwenye kitabu cha Mithali hapa, kama sio sura 22 verse 29. Anasema hivi, anayekwenda kulewa pombe Ni sawa sana mtu ambaye anapiga yowe, yani anakuwa anapiga yowe njiani huku akiwa anazunguka zunguka hapo. Hoi, maisha mabovu, maisha mabovu. Yaani huyu mtu hana mbele wala nyuma. Maisha yake mabovu. Kuna watu ambao hata biashara zao tu haziwezi kwenda kwa sababu ya nini? Ya pombe. So pombe ni kitu kimoja kibaya sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Sasa tuangalie hapo kwenye Mithali nafikiri. Ya, tuone kwenye Mithali hapo. Huyu mtu anapiga yowe ovyo. Yaani yowe barabarani ovyo. Yaani mtu mwenye mayowe akiwa barabarani anapiga mayowe ovyo, hata afikiri kwa habari ya maisha yake. Mithali 23:29. Unajua maandiko yanaulizaje? Yanauliza hivi: ni nani apigaye yowe? Ni nani aliaye ole? Ni nani mwenye ugomvi? Ni nani mwenye mguno? Ni nani aliye na jeraha zisizo na sababu? Ni nani aliye na macho mekundu? Ni wale wakaao sana kwenye nini? Kwenye mvinyo. Alafu anasema waendao kutafuta divai iliyochanganyikana. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo hawezi kutenga muda kupata maarifa. Therefore atakuwa mtumwa wa kila hali mbaya, hali mbaya kwenye maisha yake, umaskini, magonjwa. Huyu mtu wa namna hii anakuwa mateka wa kila kitu. Kwa hiyo sasa wokovu na ukombozi wa mtu huja baada ya kupata maarifa sahihi na ufunuo sahihi. That's a powerful sentence. Wokovu na ukombozi wa mtu huja baada ya kupata maarifa sahihi na ufunuo sahihi. So the moment you get revelation. Wakati naandaa hili somo nilikuwa nafundisha mahali fulani huko Musoma huko. Nilikuwa nafundisha familia moja naandaa kwa sababu nao wana wito kama wa kwangu wa kubomoa bomoa hizi kazi za shetani. Na kila mtu aliye na Yesu ana uwezo wa kubomoa hizo kazi. Sema amen. Kwa nilikuwa nafundisha nikasikia sentence. Unajua wengi kwenye neno ni wataalamu wa kulisuka neno. Yaani wanalitengeneza neno, wanalitengeneza tengeneza neno. Lakini neno halihitaji ujuzi. Neno linahitaji ufunuo ili lieleweke kwa mtu. Halihitaji ujuzi ili lieleweke. Linahitaji nini? Revelation, ufunuo. Bwana achilie ufunuo pekee kwa habari ya kuvunja madhabahu, na hakuna madhabahu itakayotushinda Mwanza katika jina la Yesu.
Amen.
Kwa hiyo tunapata ya maarifa ili sasa twende tukashughulike na hizi kitu hizi. Tutaenda chap chap. Sasa andika siri tano au sifa tano za mtu ambaye anaweza kuvunja madhabahu yoyote. Sifa tano. Sifa tano. Yaani tuachane na ile umeshampokea Yesu, yupo Yesu ndani yako. Kwa sababu mtu ambaye hana Yesu hawezi kuwa hata na ufahamu. Sasa tungesema uwe na Yesu. Unaweza kuwa na Yesu usijue how. Sasa nakuonyesha how yenyewe. Na kuonyesha namna. Maana yake nakupa siri tano za kwanza, siri tano au sifa tano za mtu anayepaswa kuvunja madhabahu. Ya kwanza, lazima uwe na moyo mkuu. Lazima uwe na moyo mkuu. Lazima uwe na moyo mkuu. Nitakuonyesha moyo mkuu ni nini. Yaani ili uweze kuvunja madhabahu za giza zipo. Wandugu, sikiliza nikwambie. Kwenye familia zetu tulizotoka hizi tulizotoka. Mama uliniuliza swali kwa habari ya mtu fulani, sisemi ni nani, lakini nikitoa mfano utaelewa. Kwamba kwa nini anachelewa kuoa, au anachelewa kuingia kwenye ndoa. Si uliniuliza hilo swali? Sasa sikiliza. Nimepita pale Singida, sawa, Singida, natoa siri za Singida. Nimepita Singida nikakuta mti mkubwa. Ambao ule mti mkubwa juu kuna nyuki wengi. Alafu ile mizinga haipakuliwi nyuki, haipakuliwi asali. Alafu hapa chini nilivyotazama ule mtu kwenye ulimwengu wa roho unavuja damu, unamiminika damu kabisa. Nilivyosogea pale karibu na usogelea, nikakuta ule mti wanachukua mavi, wanabandika kwenye mti hivi, tena kuzunguka na wakiwa wanaachilia matamko. Kwa hiyo ile madhabahu ya Singida, as long as you belong to the region of what? Of Singida. Yuko uko umo kwenye hiyo kitu. Sasa ni mpaka itokee tuvunje hiyo connection. Mpaka itokee tukate hizo kamba, ndio ufanyaje? Oh. Sikiliza. Mimi ni mtu ambaye nasema kwa unyenyekevu mkubwa, nina huduma kubwa. Sawa eh? Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa hiyo neema ya kuwa na huduma kubwa. Ila sasa nilikuwa nimefungwa, watumishi wa Bwana. Sawa eh? Nisikilize kifungo changu kilivyokuwa. Nilimtumia brother link ya prophet eh? Ulisikiliza, si ndio? Mtumishi wa Mungu nilipofika kwa prophet aliniambia hivi, ninaona kila unapotaka kupanda kitu, unapotaka kuanza kuchanua, mwanangu ananifahamu, tumeanza naye. Kwa hiyo alikuwa anaona anaposema nitapajaza hapa Nyegezi, pataja. Bwana atapajaza na nitakuwa nimekaa mahali ninanena kwa lugha rakapashatakapa, nikisema haleluya, watu wanaitikia kule amen, mpaka polini kule. Ila sasa baada ya kuanza kuchanua, tumefika watu 80, tunaelekea kufika 100, nikahamisha. Ilikuwa vita, sema vita. Tena sio vita ya kawaida, vita ya kimadhabahu. Sema kila madhabahu zinazofanya kazi juu ya maisha yangu, juu ya ndoa yangu, juu ya huduma yangu, Ziharibiwe katika jina la Yesu.
Kila madhabahu juu ya maisha juu ya huduma
Na zinaharibika kwa damu ya Yesu. Sema amen.
Amen.
Zinaharibika. Sema amen.
Amen.
Yeah. Lazima ziharibike kwa jina la Yesu. Nimeshapewa upanga na shoka lililonolewa. Tunawakatakata hao wafalme mpaka waitike amina. Sema amen.
Amen.
Wataondoka kwenye maisha yetu katika jina la Yesu.
Amen.
Inawezekana uelewe, lakini nitakapokuwa namaliza utanielewa vizuri. Twende vizuri. Baada ya kufunguliwa ile siku, I say, nilikuwa ninazunguka mikoa kwa shida sana. Na hapo nilikuwa nimemaliza kama mikoa mitatu tu. I was just having only 3 regions. Nilikuwa nimemaliza kuomba. Nilikuwa nimeomba Zanzibar na nimeomba Dar es Salaam. Ila bado pwani ilikuwa inanisumbua. Nisikilize, ilinigharimu 1,700,000 kutoka Dar es Salaam kwenda pwani Kibaha. Unaelewa hiyo gharama? Unaelewa hiyo gharama? 1,000,000 laki ngapi? 7 kutoka Dar kwenda Kibaha. Niambie ilikuwaje? Niulize ilikuwaje? Nitakwambia. Nitakwambia ilikuwaje. I had money that day. And that money I was just trying to buy some things. Mungu akaniambia, no, this is not yours. Ili ufika hapa uende kwenye huu mji wa Kibaha, ubomoe hii kitu, lazima utoe sadaka. Sema sadaka.
Sadaka.
Kwa hiyo kile kitu kiliponitoka ndo nikaona kwamba kuna njia imetengenezwa. Mama amefundisha kitu hapa, nitakufundisha huko mbele. Sasa listen. Kila kitu kwenye maisha yako kinapaswa kuwa huru. Na kuna andiko moja linasema hivi. Naomba nilisome tu, nitakutajia alafu nilisome hapa. Ni Warumi sura 8 mstari wa 18 na mstari wa 19. Anasema hivi, dunia yote, kwa maana na hesabu mateso ya wakati huu kwa wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakapofunuliwa kwetu. So kuna kiwango cha utukufu ambacho mtumishi wa Mungu hakijafanyaje? Hakijafanyaje mama? I always cry. Nasema, oh Lord, no! Kanisa lipaswa kubaki hivi. No. This is the latter glory church. It should and it must has result. Napaswa kuwa na matokeo. Napaswa kuwa na matokeo yanayoshikika, tangible results. Sasa kwa nini tuishie kuyaona kwa watu wengine? Sio kweli. Wewe ni mmoja wapo. Sema amen. Wewe ni mmoja wapo ambao unapaswa kuyapokea. So kuna utukufu ambao bado haujafanyaje? Haujafunuliwa. That's why even my ministry inaitwa the light of glory. The light of what?
Glory.
So this light, when it shines in the darkness, lazima darkness ifanyaje? Iondoke. So I go everywhere kuondoa giza kwenye maisha ya watu, kuondoa giza kwenye miji, kuondoa giza kwenye nafasi ambazo zilikuwa zimekaliwa na giza. Tunaelewa vizuri. So angalia mstari wa 19 anasemaje? Kwa maana viumbe vyote pia, viumbe vyote. Kwa kuna viumbe viko utumwani kwa sababu utukufu wa Mungu haujafunuliwa. Na sisi wana wa Mungu hatujafanyaje? Hatujadhihirika bado. Mwambie jirani yako, make manifest. Mwambie make manifest. Mwambie dhihirika. Mwambie dhihirika. Maana yake utawale kwenye biashara, utawale kwenye kazi, utawale kwenye ndoa, kwenye kila eneo la maisha yako. Ukimanifest hivyo, fedha zinaanza kukufuata. Watu wanaanza kuja. Ukifuga vinafugika. Ukifanya biashara inafanyika. Kama ulikuwa una struggle kwenye biashara na uko hapa, kuanzia leo biashara zako zinalipuka katika jina la Yesu.
Amen.
Zinaanza kustawi kwa jina la Yesu.
Amen.
Yeah. Kwa kila kiumbe. Maana yake biashara, wanyama, mifugo, mpaka nguruwe wako utumwani. Hivi unajua nguruwe wako utumwani kwa namna gani? Walitupiwa mapepo, alafu yale mapepo wakaenda wote wapi? Sasa kuna kautumwa kwa nguruwe ambako kamesema hivi, nguruwe wana majini, lakini sisi tunaojua kweli, tukimchukua nguruwe tunamla vizuri na tunanenepa. Sema amen.
Amen.
Hana mapepo. Waliokuwa na mapepo waliishia wapi? Sasa tukidhihirika sisi tunawafundisha vizuri kwa maarifa, wanaelewa. Sema amen.
Amen.
Sasa hii kanuni ya kwanza ya kuwa na moyo mkuu ni moyo ambao unaweza kubeba siri za nani? Za Mungu. Watu wengi hawawezi kutunza siri. Maandiko yanasema hivi, mambo ya siri ni ya nani? Lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Sasa kuna vitu ambavyo inabidi vibaki siri kwako wewe na nani? Kitu ambacho pia kinapaswa kubaki siri kwako ni agano aliloweka na Mungu. Sio lazima. Sasa Mungu amekuja ameongea tu kitu kidogo. Kuna vitu ambavyo mimi siwezi kusema. Siwezi kusema. Just secret between me and what? And God. Siri. Kwa mfano, sikwambii ni siri, lakini ni kitu ambacho nimeexperience kwenye hizi battles. Nilipotoka hapa, maana kweli nilipotoka hapa Jumapili, ninajiandaa na safari ya kwenda wapi? Musoma na Tarime. Nimelala pale kitandani, wakaja.
Wote wa Mwanza wote. Na Bwana alikuwa amewaleta kwa kusudi maalum, waje wapime moto, wapime joto kwamba this person you see now is not the same as you used to see that time. Wakanikaba, wamekaba kabisa hivi, wamekaba. Sasa mimi najua kushifti, najua kuhama, mtu wa Mungu. Namtafuta nani? Yesu. Mimi hapa. Puu, wote chini. Si unaelewa eh? Wote wanaanguka because of what? The circumference of power. Kitu ambacho kimenizunguka. Si unaelewa eh? Power, sema power.
Power.
Sema power.
Power.
Sema nguvu. Kwa hiyo wale watu walikimbia, papo wakapasuka pasuka huko, wakaniachia. Na nikaamka nikaanza kumsifu Bwana. Ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe ametenda mema. Wanaelewa kabisa hili jamaa hili hatari. Sasa mwingine angekuwa mwingine hapo ambaye hana siri za Mungu, angefanyaje? Angekufa. Wangekuta asubuhi. Kuna mchungaji mmoja aligombana na mchungaji mmoja. Sasa mchungaji akakasirika. Mapepo rohoni akasikia ile sentensi alizokuwa anasema mchungaji kwamba yule mtu anakufa. Yakaenda usiku yakampiga mshale chwap akafa. Huwezi ukanitumia mimi hata mshale ukanipiga. No, never. Sio elewa eh? Never. Never. Sasa hapa kwenye kutunza siri, wengi hawajui kutunza siri. Mungu akikwambia jambo unalizagaza. Yaani umeanza tu uchumba ndo umeanza. Mungu anataka kukupa ndoa. Si mambo ya asili ni ya Mungu, si ndio? Anakuletea mchumba. Wewe siku ya kwanza umeshatangaza na mchumba. Na wiki ijayo tunafanya engagement. Wanasikia upande wa giza, wanakuja wanaharibu huo uchumba. Na engagement inafanya inakufa. Kwa mama, kale kama madhabahu kule kameshika uchumi wa Singida, kameshika ndoa. Ndoa nyingi Singida zina shida. Halafu watu wanaota vile vile ndoto zile zile za kukandwa mavi, kuchafuliwa, ndio iko hivyo. Kwa hiyo hapa Mwanza hapa nikuonyeshe tu, nikwambie na nimseme. Mnamfahamu aliyekuwa anaigiza zile nani yale mamuvi ya Mwana Malundi, mnamfahamu eh? Yule mama yule. Alikuwa anafanana na Saida Karoli. Mnamkumbuka vizuri? Haya, kuna mwingine ambaye alikuja akachukua nafasi yake. Yuko mitai hapa hii mitai. Yule mtu ndo amechukua nafasi. Halafu kiota chao kikubwa ni pale ziwani. Sio ni vizuri eh? Sasa mambo ya asili ni ya nani? Ni ya Mungu. Sasa bila kujua unasema tu niko Mwanza nakamata Mwanza. Halafu hujawahi kujua wachawi wa Mwanza wanafanyaje kazi. Utaanza kazi watakuja kuizima. Iko hivi, wakati naanza kazi ya Mungu pale juu, hatukupata shida gorofani kwa sababu tulikuwa tunaishi kwenye miliki ya mtu. Tulipotoka kuja Nyegezi pale tumepata eneo na ile eneo lilikuwa kichaka. Wakati tunaenda kuomba mchana saa 8, tuliomba pale tukaondoka. Alafu tukaanza kujenga kanisa. Tulipoanza kujenga, tulimaliza of course kama mwaka mmoja miaka miwili hivi ndo tukakamilisha jengo. Likakamilika. Ni hema. Na of course mimi sijengagi majengo yenye ukuta kwa sababu nikijenga ukuta hapa maana yake nimezuia mavuno ya Bwana kuingia ndani. Kwa hiyo mimi ni kupanua tu hema hivi, napanua. Panua hema, sio eh? Hivi. Sasa wakati tuko pale walikuja watu wa ofisi zaidi ya marais mara nne. Anataka kubomoa. Na kuna muda walikuwa wanakuja wanatukuta ibadani, tunaendelea na ibada. Unasikia pale honi nje. Sasa mimi naendelea na ibada, mtumishi wa Mungu unakuja kuniletea dharau wewe. Siku moja Mungu akanipa siri, sema siri. Nitakwambia baadaye. Aliponipa ile siri, toka siku hiyo usajili wa kanisa ulikuwa bado hujakamilika. Hakuna aliyesubutu kuja kuvunja kanisa, hata huyo. And I'm telling you, hawatavunja tena. Tunajenga, hawatavunja tena kwa jina la Yesu.
Amen.
Imeshakuwa rohoni, yani tunagongelea muhuri hivi. Tunaelewana vizuri watumishi wa Bwana?
Amen.
Hawatavunja tena kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Moyo wenye ujasiri, moyo wenye kutunza siri, moyo wenye ujasiri, moyo wenye hofu, usio na hofu na woga. Huo ndo moyo mkuu, usio na hofu na woga. Moyo wenye uhodari. Sio naelewa vizuri? Moyo wenye uhodari. Yoshua 1 mstari wa kwanza hadi wa 9. Yoshua anaambiwa mistari mitatu hapo. Mstari wa 6, wa 7 na mstari wa 9. Anaambiwa uwe hodari, uwe na moyo mkuu Yoshua. Nataka nikutumie ukavunje hiyo madhabahu. Ukasimame kuvunja madhabahu. Na angalia kuna sura kama 4 zilipita pale. Ya pili, ya tatu, ya ngapi? Ya 4. Ilipofika ya 4, ya 5, ya 6, akavunja madhabahu. Unaelewa vizuri eh? Aliambiwa uwe na moyo wa nini? Wa ushujaa, moyo wenye ujasiri. Maana hapa Mungu anaingiza mbegu ya kwanza huduma mahali kokote na haitavunjika katika jina la Yesu.
Amen.
Na haitavunjwa katika jina la Yesu.
Amen.
Na haitazuiliwa katika jina la Yesu.
Amen.
Upako, sema upako.
Moyo wenye uhodari, moyo ambao uko tayari kukabiliana na vizuizi vya namna yote. Mimi hata nikipewa bungeni nihubiri, niwahubirie wabunge, nahubiri hivi hivi. Si unaelewa vizuri eh? Na nikitoka hapo ananisalimia shikamo, marahaba. Si unaelewa vizuri eh? Yeah. Moyo wenye uhodari, moyo wenye ushujaa. Sasa umeona Yoshua aliyoambiwa hapo, tusome mstari wa 6, wa 7 na mstari wa 9. Pale mwanzo tu aliambiwa kwamba utamiliki mahali popote nyao zitakapokanyaga, nyao za miguu yako zitakapofanyaje? Zitakapokanyaga. Tuko pamoja watumishi wa Bwana.
Amen.
Yeah. Nyayo zitakapokanyaga nimekupa kufanyaje? Kumiliki. Kwa hiyo hapa ukiona ule mstari wa 6 anasema hivi, mstari wa 6 Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 anasema like, okay, mstari wa 6 anasema uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi iliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Alafu mstari wa 7 anasema uwe hodari tu, una na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote ni aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa upate kufanikiwa sana kila uendako. 9. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe na uhodari wa moyo. Uwe na uhodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yupo pamoja nawe. Sasa kinachokupa moyo wa ushujaa ni kwa sababu unajua Mungu yuko pamoja na. Kuna wakati unatoka saa 8 usiku, leska velago varata. Unaelewa eh? Unaomba, unazunguka mjini. Unakutana na maskari wanakuona tu kama upepo unapita. Hawakusimamishi. Unaelewa eh? Bwana msikiliza mtumishi wa Mungu mmoja anatoa ushuhuda, anasema wamekuja kumkamata majambazi nyumbani, wanamkuta amekaa sebuleni, wanamuuliza kale kapadri kako wapi kadogo kadogo kale. Anambia kako kanaomba kanisani. Si unajua mambo ya mapadri na makanisa. Kumbe ndio yeye wanaongea naye. Hiyo alitoa wapi? Kuna watu walikuwa hamjui Yesu ni nani, ila alikuwa amejivika utukufu ambao umwapiga upofu asijue yeye ni nani. Kwa kuna muda watu wanakuja ukua, lakini wakija wakisogea hivi wanasema sio huyu. Kumbe ndio wewe mwenyewe. Kwa sababu muda wako bado. Sema muda wangu bado. Sema muda wangu bado. Bado nina muda sana hapa duniani. Siwezi kufa leo. Kwa hiyo sasa moyo wa ushujaa, sema moyo wa ushujaa. Haya. Jambo la pili ambalo ni siri. Kwa hapa niliandika hivi, mtu mwenye moyo wa aina hii hawezi kukosa ujasiri wa kuvunja madhabahu za giza kinyume na kazi za Mungu. Kwa kila madhabahu, na uandike sentensi kabla hujaenda. Kila kazi, kila madhabahu ya giza iko kinyume na kazi ya madhabahu ya Mungu. Kila madhabahu ya giza. Niletee mganga aje akae na mimi, hata kama ukimleta kwangu ndani, siwezi kuhama mimi, atahama yeye. Nimewahi kutumia waganga hawa wawili. Wa kwanza nilimstai kwa sababu alianza kuomba msamaha mwenyewe. Wa pili sikumstai, nikasema sasa wewe umeniletea dharau za kutosha. Ninachokufanya kawasimulie Ukerewe. Alikuja nyumbani, na nikupe siri, ukija mchawi kama amekuja nyumbani kwako na ukajua huyu ni mchawi, usimwekee mkono. Ukimwekea mkono umemponya. Zamani, naomba nikukumbushe kidogo, zamani kule nyumbani kuku ukimpiga kuku akaanza kutaka kufa, unafanyaje? Unafanya hivi eh? Ile ni uchawi ile. Ila sisi hata ukifanya sasa hivi hamna kitu kinachotokea kwa sababu tuna Yesu. Yesu na uchawi wapi na wapi? Hamna. Sawa eh? Sasa ule mtu ukimwekea mkono hivi unamuongezea nguvu, maana yake anapona. Sasa Mungu akaniambia hivi, mwanangu amekutesa sana huyo. Alikuwa anatuchukua usiku mimi na Mesha. Anatupeleka Ukerewe. Alafu anaanza kutulisha vyakula. Sasa unavyoona mateso yale, nikasema hapana, no, siwezi. Nikasema hapana. Sasa alikuja nyumbani kwangu akawa anaishi. Akiondoka hivi anarudi saa 9 usiku. Alafu anawagongea, mfungulia ingie. Yaani ametoka kuloga huko sasa, ameshindwa kurudi kimiujiza. Inabidi tu aingie na mlango wa kawaida. Kwa anawagongea. Nikasema ah, unijui. Nikamfukuza. Nimwambia hivi, unaenda kuwa mweu. Nilisema kabisa unaenda kuwa mweu, hautarudi hapa tena. Na sikuwekee mkono. Twende kanisani basi mchungaji. Nikasema hatuendi kanisani, ondoka. Na nilikuwa nimekasirika usiku. Of course tunaishi nao wengine tunawapa chakula. Si adui muombe, si ndio eh? Ombea adui yako, mpe chakula. Hiyo siku aliondoka pale anafanya hivi kanisani. Ila nilisikia baada ya miezi miwili hayupo, ameondoka. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anataka kutuua. Mungu akamuwahi. Na wakati amekuja mara kwanza alimlazimisha askofu wangu amwekee mkono kichwani, kwa sababu wakati yupo pale alikaa nafikiri siku mbili, akawa anafanya mambo yake anafeli. Kwa ile nguvu ilikuwa kubwa. Sasa akaona sisi wadogo atatuweza. Akawa anatuchukua kwenye maono anatupeleka kwao huko Ukerewe. Ah, nikagundua nikasema okay, Mungu akanipa siku. Tukashughulika naye. Alienda nyumbani akazama kwenye maji. Akaondoka. Na wanakufaga kwa njia zao. Naelewa eh? Haya mambo yanachukiza sana, yanachukiza. Lakini ndio ujifunze tu elewe kwamba kuna madhabahu zinashughulika na madhabahu ya nini?
Ya Mungu. Na wako kabisa wanasema hili kanisa. Sikiliza, utaelewa vizuri huko mbele. Cha pili, mtu aliyejaa neno la Mungu. Hii ni sababu ya pili au sifa ya pili. Lazima uhakikishe umejaa neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu hapa alikuwa ananisumbua sumbua muda fulani. Anasema lakini baba, nimeenda mtaani nimehubiri injili, lakini nimekuta watu wana neno huko, wananipiga neno na ni wasaba. Sielewi. Naambia jaa neno. Ukijaa neno akija anataka kuweka maswali yake, Roho Mtakatifu anakupa ufunuo, unapingua ile kitu. Na ukumbuke huku mbele nitakuonyesha uchawi wa maneno ulivyo. Sasa neno la Mungu likisimama na likiwa limejaa ndani yako, litageuza maneno yote ya kichawi. Litageuza maneno yote kwenye yale matamko ambayo alikuwa anatamka kwenye madhabahu zao. Maanake kila madhabahu imebeba matamko ambayo hayo matamko ndio yanakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Kuna mtu alienda kule akasema hivi, huyu hataolewa, atazaa nje na ndoa. Alafu umezaa nje na ndoa. Huyu hatapata watoto na upate watoto. Huyu atazaa kwa operation na umezaa kwa operation kwa sababu wamesema kule. Sema Baba, katika jina la Yesu. Mama, hicho kitu nimekisema prophetically. Nimetembelea nyumba hizi tatu. Ya kwanza, na mimi sioni kama ni kawaida. Mimi nilimwambia Mungu, mimi hata kama nikioa ni sawa baba, wewe ndio unajua unipe mwiba gani, ila huu mwiba siutaki. Mke wangu kuzaa kwa operation? Hapana. Watumishi wengi wamezaa kwa operation. Shetani aliwakamata hiyo siku wakazaa kwa operation. Uliza. Wachache sana wanazaga hivi njia ya kawaida. Kuna wake za watumishi hapa, siwezi kusema ni nani kwa sababu utajua. Watu wa Singida zaidi hawa mama. Hawa nimepita nyumba tatu. Hizi tatu. Mungu ananifunulia operation, operation, operation. Nikasema God, why? Wa kwanza Singida huko huko. Wa pili hapa. Na watatu hapa, ila wa Singida. Nikawa nasema no! Kwa nini tuzae kwa operation wakati kuna njia ya kawaida? Maana Mungu wakati ananiumba, aliniumba kwa mapungufu, na Mungu haumbi kitu kipungufu au chenye mapungufu. Kila anachokiumba anasema nikikaa ndivyo. Nikasema hapana, no. Ni maagano, sema maagano. Sema maagano. Sema madhabahu. So kuna maneno kwenye madhabahu yanatamkwa. Hii huduma haitasonga mbele. Wakijenga watabaki hapo tu, hawataongezeka, hawatapanuka. Sikiliza, tulipokuwa tunaomba pale, mengine tulikuwa hata Mungu hatufunulii, ila kilichokuwa kinatokea, watu wa Nyagizi walitafunwa reka pasota, walitafunwa, waliisha wazee wote ule mtaa. Kazi ya Mungu isimame, ufalme wa giza ufanyaje? Ubomoke. Ndio kanuni. Uanguke. Na tunaangusha kila mkuu wa Mkolani katika jina la Yesu. Kila mkuu wa Nyaingi katika jina la Yesu. Kila mkuu wa Nyanembe katika jina la Yesu. Kila mkuu wa Sauti katika jina la Yesu. Kila mkuu wa Buzuruga katika jina la Yesu. Kila mkuu wa Kisesa katika jina la Yesu. Kila mkuu aliyeko Ziwani katika jina la Yesu. Na Buhongwa katika jina la Yesu. Na Usagara katika jina la Yesu. Na Nyamalango katika jina la Yesu. Unasikia vizuri? Na Mwanza mjini katika jina la Yesu. Sasa haya tunayoyasema yanageuza kila kitu. Wao walishatamka na Mkuyuni kushavunjika tayari. Ile miti ya pale nimefurahi sana. Kuna siku niliomba pale msukuru kadondoka, nikajua imeisha hii. Nimerudi nimekuta barabara. Yeah, safi. Safi. Elewa. Sasa sikiliza. Hili neno inabidi likae kwa wingi wapi? Ndani yako. Sasa Mungu aliniambia hivi, hapa kwenye neno, mtumishi wa Mungu yoyote lazima upewe kitu kinaitwa message. If God trusts you for the ministry, he will give you a message. And that message will call power to deliver people from every bondage of their life. Umeelewa vizuri? Mungu atakuamini kwa ujumbe ambao utabeba nguvu ya kuwafungua watu kutoka kwenye kila vifungo vilivyofunga maisha. Ndio maana kuna watu wengine hawana mbwembwe kama tulizonazo sisi. Anasimama tu hapa anasema haleluya, utukufu kwa Bwana Yesu. Ninaona Mungu anaenda kubadilisha maisha yenu. Ila huo ujumbe anaosema una nguvu, una power. Si unaelewa vizuri? Sema message. Sema neno. Kwa Mungu atakupa ujumbe wako. Wakolosai 3:16 nasema neno la Kristo na likae kwa wingi wapi? Ndani yenu. Kama uliandika sawa, kama hujaandika andika. Wakolosai 3:16. Lakini pia Ufunuo nitakuonyesha sasa kanuni. Ufunuo sura ile ya 10 na mstari wa 9, Ufunuo 10 mstari wa 9 nitakusomea haraka haraka kwa sababu ya muda. Anasema nilikuwa nikamwendea malaika yule nikamwambia kwamba anipe kile kitabu kidogo, akaniambia kitwae ukile. Sema ukile. Nacho Kitakutia uchungu tumboni mwako, bali katika kinywa chako kitakuwa kitamu kama asali. So Mungu alinifunua macho yangu akaniambia hivi, see my son. Nikafungua macho nikaona aha, John, ukimwacha John the Baptist, huyu John wa pili apendwaye na Yesu alikuwa na upako wa Ezekiel. Kwa sababu Ezekiel naye alipewa kitu kinaitwa gombo. Sema gombo. Sura ya pili, Ezekiel alipewa kitu kinaitwa gombo. Sema message. Alipewa gombo, gombo, Ezekiel 2:9. Ukisoma hapo, Ezekiel pia alipewa kitabu akakila, akaambia kula hilo gombo, alafu hilo gombo litageuka kuwa chungu chungu tumboni mwako, alafu kinywani mwako ni tamu. Ezekiel 2:9. Anasemaje? Anasema hivi, nami nilipotazama mkono ulinyoshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake, akalikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje yake alikuwa ameandikwa maombolezo na vilio na ole. So kulikuwa na ole. Maana yake huyu mtu wa Mungu huyu alikuwa message ya ole. Ndio maana ukisoma Ufunuo unakutana na ole kibao. So even John, the second John, alikuwa na nini? Na ole, message ya ole. Akifika mahali akisema kila mchawi ambaye anaroga kwenye huu mji, akiroga leo ameisha. Ndio ipa nguvu. Hapana, neno ndio ujumbe ambao unapewa kwa ajili ya aina ya watu ambao Mungu amekupa. Na hapa sasa uelewe kabisa kwamba every church is a family. That's why even you force yourself to go to another family, unaanza kuteseka huko. Kwa sababu wewe una familia yako. Familia yako labda ni ya watu wakali wakali kama hivi, yani wanaokemea kemea. Ukienda kwenye familia ya watu ambao twende nina amani ya Bwana, unasema humu hamna, humu hamna, humu. Mbona sisikii? Kwa sababu not your family my brother, not your family my sister. Inabidi ukae mahali ambako unawaka moto muda wote. Sio, unaelewa vizuri? Na of course majira ya kwenda hivi umeisha, yameisha. Sawa eh? Majira ya kwenda hivi ni surubu? Hapana, maisha. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nini? Na walio na nguvu ndio wanafanyaje? Wanaoteka. Sema Baba nipe nguvu. Baba nipe mamlaka. Baba nipe sauti. Sasa hili neno limebeba ujumbe. Sasa nikuandikie tu maandiko hapa, halafu nitakwambia hawa watu walipokea, kila mmoja alipokea. Nimekwambia Ezekiel, si ndio eh? Haya. Yoshua 1:8 alipewa neno. Yaani Mungu baada ya kukupa moyo mkuu wa ujasiri, anakupa neno. Anakupa message. Yoshua 1:8 alisema hivi, kitabu hiki cha nini? Cha Taurati. Kisitoke wapi? Kinywani mwako. Yaani muda wote wewe ni meditate it. Eat it. Yaani kula hilo neno. Meditate the word. Eat the word of God. Meditate it day and night. Don't sleep. Usilale. Meditate it. Kanalo muda wote. Halafu sasa muda huo unalitafuna tafuna hapo, Mungu anakujaza. Anakujaza. Kwa hiyo Yoshua pia alipewa nini? Neno. Mungu akikuamini anakupa neno. That's why you have to ask God, give me the message. Give me the message of my kind and of the kind of the people ambao unanipa. Nipe hiyo message. Kwa alipewa kitabu cha nini? Cha Torati. Maana yake alifundisha kanuni. Msi, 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 msi. Sawa eh? Eh. Haya, twende kwa mtu mwingine, Yeremia. Yeremia 1:4 mpaka 10. Alipewa ujumbe wa kubomoa madhabahu, kujenga madhabahu, kung'oa madhabahu na kupanda madhabahu. Kwa hiyo hii ilikuwa imebomolewa, tunaijenga. Tunaijenga.
Amen.
Sikiliza nikwambie, mimi nimepita tabu za kuabudia nyumbani. Tena sio nyumbani pazuri kama hivi, sebuleni. Naelewa eh? Nimekaa sebuleni for the whole 6 months. Nina enjoy na wanangu pale sebuleni. Akijisikia haja anaenda tu chumbani, anageuka pale pale yani. Ila ndo sebuleni sasa. Tunafanyaje mtumishi wa Bwana? Sebuleni. My brother anajua. Nilikuwa karibu na studio yake pale. Sasa najua haya maisha. Bwana alitutoa sebuleni akatupeleka kwenye kiwanja. Na Bwana anatutoa hapa nyumbani anatupeleka kwenye kiwanja chetu katika jina la Yesu.
Amen.
Anatupeleka kwenye kiwanja chetu katika jina la Yesu.
Amen.
Elewa vizuri eh? So usitishike, usiogope. Have that boldness, have that word. Kuwa na hilo neno. Na hili ndio neno la Bwana sasa. Na hili ndio neno la Bwana sasa.
Amen.
Muda wa kutoka hapa ndani umeisha.
Amen. Mm.
Muda wa kukaa hapa ndani umefanyaje? Umeisha. Tunatoka. Sema tunatoka. Ndio maana kuna mwanzo na kuna kutoka.
Talk.
Sawa sawa eh?
Amen.
Yeah. Les Kavila. Na baada hapo tutaanza kufanya hesabu. Sawa eh? Hesabu za nini? Za twende wapi, tupanue wapi, tuongeze wapi. Sema amen.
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 Hapana kukaa mahali sehemu moja muda mrefu. Yeremia alipewa neno la kubomoa. Alafu mwingine ni Isaya. Isaya alipewa neno gani? Alipewa kaa la moto kinywani mwake. Kwa hiyo Isaya is the sharp shooter.
Sema sharp shooter. Yaani yule jamaa yule akitoa unabii ndo hivyo hivyo, haupindiki, haubadiliki. Isaiah alikuwa ni prophet, very sharp prophet. Matukio ya miaka 600 mbele, 400 mbele yashaona. Yuko leo. Alafu kuna mtu mmoja anasema huo unabii ni wa uongo. Listen to me. When God trusted me to prophesy, to begin prophesying. When God trusted me into the ministry of prophecy, prophetic ministry, nilianza kukutana na vita. Na Mungu amenisaidia. Nilianza kama mwalimu, nikashinda vita za ualimu. Si unajua vita za ualimu, Pastor Queen? Unafundisha ndoa, una mume wewe, umeolewa, ndio vita zenyewe hizo. Haya, vita za kichungaji, unakutana na washirika wanakusema, huyu mchungaji huyu ni mkali, ana kiburi huyu. Ni kadogo aka, ila ndio unashinda vita za kichungaji, si unaelewa? Mchungaji anakula kondoo, unashinda vita za kichungaji, si unaelewa? Ukishashinda vita za kichungaji, unaenda kwenye uinjilisti. Ukienda mtaani, watu wanakuja na kubebea spika, wanaizima. Wanasema acha kuhubiri. Kona zenyewe za mtaani nikashinda. Niliposhinda za mtaani za nini ile? Za uinjilisti, nikaja kwenye utume. Nimeenda utume nikashinda kwenye utume. Nimetuma mikoa zaidi ya 5 mpaka sasa. Nimekuwa Mwanza, nimekuwa Tarime, Musoma kule Mara, nimeenda Bukoba, Kagera, nimeenda Iringa, Njombe. Sawa eh? Na nimeenda Mbeya, kote nimeshinda. Na kila tukisimamisha madhabahu inakaa. Sasa Mungu ananiambia nakuamini Tanzania nzima. Nenda Tanzania. Go around Tanzania. So nimeenda Tanzania sasa hivi ananiamini. Go around the world. Amen. Sasa sikiliza, ninaongelea leo hapa mbele hapa. Hapa. Baada ya mwaka mmoja miwili utaniona kwenye TV yako nyumbani ukiwa umekaa. Amen.
Amen.
Yeah, ndivyo ilivyo. Na haibadiliki. Says the prophet of God. Says the word of God. Imekuwa. Na sisi Mungu anatuhamisha hapa.
Amen.
Leo hawa watu walipewa nini? Ujumbe, si ndio? Ezekiel pia alipewa ujumbe. Kwa hiyo tumeona watu wanne. Ezekiel, Yoshua, Yeremia pamoja na nani? Na Isaya. Isaya nimekwambia 6:1 mpaka 8. Aliwekewa makaa ya nini? Na hakuna adui ambaye anaweza kukuruhusu mishale ikaingia. Therefore, kwa sababu pia Mungu anakuwa na wivu wa kukutumia, hata ruhusu ume mtumishi wake. Natoka hapa, Mungu mimi ananipa adhabu zingine ambazo hata ni ngumu kusema. Nimekwambia ni gharimu milioni 1 laki ngapi? 700,000 kutoka da kwenda wapi? Alafu nini nilikuwa naenda kukifanya? Nilikuwa naenda kumwombea mama wanangu wawili kwenye familia moja ambao walikuwa wamepata ujauzito ukatoka. Mapepe yalikula ule ujauzito. Nimemwekea mkono hivi, wakati naenda da tena hii mara mwisho nimeenda natoka da siku ndo yani ujauzito ni mdogo, nikapiga simu kule. Nikatumia message, mke wako ni mjamzito. Akaniambia, mtumishi umejuaje? Nikamwambia I am a prophet. Najua. Si unaelewa? Sasa manake kuna jambo la mbinguni linapaswa lizaliwe, inabidi ugharamike. Na by the way, hakuna hela ambayo inaweza kununua mtu. Ndio maana ukianza kuwaleta watu kwa Yesu, Mungu atakupa hela nyingi. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Yeah. Sasa sikiliza. Sikiliza vizuri. Huu upako huu, kazi yake ni kuprotect na mabaya yote. Kazi yake ni kulinda na vitu viovu vyote. So the anointing will protect you against every evil spirit and demonic attacks. Every demonic attacks. Ukiwa umelala, you enjoy. Unajua sometimes huwa haiwi mpaka Mungu amekutest pia. Kwa mfano na majaribu nao kuambia kwamba labda mtu anakuja na nikaba. Nilikuwa Bukoba, nimeenda kufungua kule Bukoba kanisa la mtumishi wa Mungu baba yetu Bishop Kabimila. Nipo kule. Nikafika nikalala, wakaja wanataka kuchukua simu zangu. Nilikuwa na simu nimelala nayo kitandani. Unaamka tu simu imepotea, kumbe walikuja wakachukua wao. Ila wewe hujui. Sasa wakati wanakuja na waona, I see everything. Ndio maana don't pray with me kama wewe ni mchawi. Don't pray with me. Don't pray with me. You will die. Huwa nawaambia ukweli tu. Poteze muda. So amekuja wakanishika hivi. Wanataka kunibeba sasa, wanihamishe. Nikaamka tu nikafanya, hey, wakaondoka wote. Na wakaacha simu yangu. Sasa mchawi ni mtu mdogo sana ukiwa na upako. Watu hatuna ujasiri wa kumconfront mchawi. Kuna mtu mmoja anaitwa Apostle Romeo Osaya anakuambia kwamba the better day of your life are the days of confrontation against the demons and the witches. Ya hizo ndo better days za kwako. Utazilisha wapi sasa? Yaani unataka unazilishia paka nyumbani. Eti paka amenani, unamwambia paka umwe siku mbili umekula mboga. Paka. Unatumia upako kwa paka? Hapana. Tumia upako huko. Unaamka unasema hivi leo hamna kuloga na walogi. Kwa Mungu anakupitisha kwa kukupa experience ya kuambia kwamba I am with you.
I am with you. Yuko pamoja na wewe. Kwa hiyo sema upako tena. Sasa upako ni kwa ajili ya ulinzi, kukusaidia kuvunja na kusimama kinyume na nguvu za giza. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa nguvu na kwa roho, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya kila aliyeonewa na nani? Na Ibilisi. Lakini pia ukisoma waraka wa kwanza Yohana 3:8 anasema hivi, kwa kusudi hili nalizaliwa ili nizivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Na moja kati ya kazi za Ibilisi ni nini? Ni madhabahu. Sema kila madhabahu inavunjika kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu kwa jina la Yesu.
Inavunjika hiyo madhabahu. Elewa vizuri eh? Yeah. Sasa andika Luka 9:1-2. Yesu aliwaita wanafunzi wake, akawaita wale thenashara, akawapa uwezo na mamlaka juu ya kuponya magonjwa yote na juu ya pepo wote. Sasa sikiliza, kuna dimension ngapi? 4. Na nikwambie makanisa yote ambayo yako kwenye level za chini mbili haijawahi kuvuka. Ya kwanza level ni nini? Falme. Alafu ya pili mamlaka. Ya tatu wakuu wa giza. Ya mwisho kabisa level ya chini ambayo hata mtoto mdogo akiwa tu ameokoka akisema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo inatoka. Ni pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya au wachafu. Pepo mbaya hata ukisema hivi toka pepo, anatoka anatii. Kwa hiyo kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na mapepo inabidi atoke. Ila magonjwa ambayo yanasababishwa na falme. Unakuta mtu mguu umepinda hivi. Ujue mfalme alimsimamia mguu kapinda. Kwa hiyo inabidi utembeze upako wa kifalme ili huo mguu ufanyaje? Unyooke. Nielewa vizuri?
Amen.
Si unaelewa vizuri mtumishi wa Mungu?
Amen.
Kwa hiyo lazima uhakikishe hiki kitu kinakaa sawa. So by power, sema power.
Power.
Upako. So lazima ujae nguvu za Mungu wakati wote. Ukiwa unaomba omba vagrantly. Yaani usiombe kipole. Yaani tena ukianza kuomba maombi ya vita, lesko valakapaya dedi. Salapa na telia tosa kefa. Omba kwa nguvu. Pepo haziwezi kuzaa kukaa hapo, haziwezi kukaa. Falme haiwezi kukaa hapo, mamlaka haiwezi kukaa hapo. Alafu nikupe siri tu. Watu waliuliza ufalme huu utakuja lini? Unajua ni wanafunzi wanauliza na Mafarisayo, ufalme utakuja lini? Akamwambia umo ndani yenu. Sema umo ndani yangu. Sema upako umo ndani yangu. Roho Mtakatifu. Yupo. Huyo ukimjua kwa kiwango hicho. Yaani mimi nilikuwa nimeendaga level hizi mara ngapi? Mara tatu. Yaani hii ni mara tatu sasa ndio nimeaminiwa. The third. Mara ya kwanza nikiwa niko chuo, naamka usiku saa 8, naenda uwanjani. Raka pashaka. Hapo hata sijakutana na mzee rika paka usakata. Hicho kipindi sasa vita ikakua. Pale chuo kulikuwa na miungu, chuo cha Duse pale kulikuwa na miungu ambao kila mwaka wanatafuna wanafunzi zaidi ya watatu au wanne. Mwaka anafika tu kuna wanafunzi kama watatu wamechukuliwa, wakaenda kuoga ziwani, wakafa wote ziwani. Sio unaelewa? Wakafa wote, wakafa. Nimefika pale asiri kalipanda. Sasa mimi si mtu wa Mungu. Nimeona na pale kulikuwa na madhabahu kubwa tu. Ninashukuru Mungu nimerudi imekatwa, nikasema wow, this is good. Unajua kwa nini imekatwa? Kwa sababu wakati namaliza chuo tulikuwa tuko kama hapa hivi. Ngoja tu nikuonyeshe. Yaani kama hapa hivi, adondoke chura mkubwa pale juu. Ninakuuliza swali, maji yako wapi hapo? Bwawa liko wapi hapo juu? Kwa maana yake kwenye ulimwengu wa roho watu wanaweza wakatengeneza ziwa hapa. Wanaweza wakatengeneza dimbwi hapo juu. Alafu wewe uone. Si uko blind? That day I prayed, kichula kikaanguka. Boom! Tuko lecture room. Lecture ikiwa inaendelea. Lecturer yuko mbele pale. Wote wakashangaa. Alafu sasa nafikiri ni Waefeso. Kwa bidii sio walegevu. Hebu tafutie hilo andiko. Andika tu kwa bidii sio walegevu. Nafikiri ni Waefeso. Alafu tulisome kwa Kiingereza usikie. Anasema muwe vagrant. Ha? Anasema hivyo. Ngoja nitafuta hapo. Kwa bidii si walegevu. Bidii. Kwa bidii si walegevu. Warumi 12:11. Ngoja tuisome kwa Kiingereza. Roman chapter 12:11 Warumi. Roman chapter 11 is it? Naelewa eh? 12:11 Warumi. Kwa bidii si walegevu. Haya, kwa Kiingereza sasa unajua anasemaje? Anasema hivi, tutasoma amplified version na version ya kawaida. Anasema not slothful in business, fervent in spirit, serving the Lord. Kwa Kiingereza sasa kila anasema never lag in zeal and in earnest endeavors, be angry and burning with the spirit. Yaani